Nafasi ya kufuzu bado tunayo. Ukiangalia timu ambazo tunashiriki, kuna Niger ambao mchezo wa awali tulidraw kwao. Nina hakika kabisa kwamba wakija hapa tutapata matokeo chanya, ni wenzetu wale tunawamudu. Lakini bado pia tunacheza na Uganda ambao nao walipoteza goli 2-0 dhidi ya Algeria. Mchezo wao dhidi ya Niger hatujajua matokeo yao yakoje, lakini nina hakika kwamba tutakapokuwa tumekutana nao hao wote wawili, Uganda bado tuna mechi mbili na Niger atakuja hapa nyumbani, tutafanya vyema katika michezo hii, na tukishafanya vyema katika hii michezo dhidi ya Uganda na Niger, nina hakika kwamba bado tunayo nafasi ya kufuzu, kwa sababu kila kundi litatoa timu mbili. Wenzetu Algeria naona wameanza kutuacha kwa mbali, lakini hawa wengine Uganda na Niger ni wenzetu hawa. Tukikabana vizuri, nafasi ya kufuzu bado tunayo. Kikubwa ni Watanzania tu tushikamane, tushirikiane, tutiane moyo, tusikatishane tamaa, tukaanza sababu za hapa na pale kuwavunja nguvu wachezaji, benchi la ufundi. Lakini tutakapoonesha kwamba tuko pamoja na matokeo yaliyotokea katika mchezo wa leo ni hali ya mchezo imelazimisha iwe hivyo, ni ya kawaida, tukayaacha jinsi yalivyo, tukasonga mbele, nina imani kwamba tutafanya makubwa na tunayo nafasi ya kufuzu kucheza fainali za AFCON 2023.
Mbali na kuzidiwa, mbali na kufungwa, wachezaji wapo ambao wameperform vizuri. Pengine mchezaji gani performance yake imekuvutia ama unaizungumzaje performance ya timu kiujumla?
Mimi niseme tu kwamba ni muumini wa kuamini kila juhudi za kila mchezaji anapokuwa uwanjani. Kikubwa tu ni benchi la ufundi liangalie mapungufu ambayo yamejitokeza katika mchezo wa hii leo na kusababisha sisi kupoteza. Ukiangalia hata magoli tuliyofungwa, goli la kwanza nadhani limetokana na mpira wa kona. Uzembe fulani ulijitokeza pale kwa mabeki, wakaruhusu yule mtu kupiga kichwa akiwa peke yake na kusababisha goli lile kuingia. Hata goli tulilofungwa la pili, namna ambavyo mfungaji yule alifunga ni kauzembe tu fulani kametokea miongoni mwa walinzi wa timu yetu. Kwa hiyo haya ndiyo mapungufu ambayo benchi la ufundi inatakiwa liyafanyie kazi kuhakikisha kwamba katika michezo hii inayokuja mapungufu kama haya hayatokei na hatimaye tuweze kufanya vyema ili mechi hizo tupate matokeo chanya na hatimaye yatuwezeshe kuwa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kutoka katika kundi hili F ambalo sisi tupo.